Naitwa Sister Mary Daria Mushi, ni daktari kiongozi wa hapa Huruma Hospitali. Hii ni wiki ya Huruma Day ambaye ni wiki pia ya wafanyakazi ku get together, kuwa pamoja kama teamwork na pia kutoa huduma bora. Kwa hiyo wiki hii tumetoa siku 3 kwa ajili ya kutoa huduma za kuwapima wananchi au jamii inayotuzunguka kama kurudisha fadhila kwa jamii. Na siku hizi 3 tunawaalika watu wote ambao wanatuzunguka kwenye eneo letu la Huruma kuja kwa wingi ili waweze kupimwa afya zao, na vipimo vyote tutakavyofanya kwenye siku hizi 3 ni bure. Na vipimo hivyo vitakuwa ni pressure, sukari, saratani ya shingo ya kizazi na saratani ya matiti, na kuchangia damu salama kwa ajili ya wamama wale ambao wako katika hali ya kupoteza maisha, na pia tutapata pia elimu ya lishe bora. Kipindi hiki tumeamua kufanya hivyo ili pia kutoa hamasa kwa wananchi kwamba hospitali yetu tunaiboresha na tunaboresha huduma kwa ajili ya kwenda kwenye hospitali ya rufaa hapo baadaye baada ya miundombinu kuwa vizuri. Na hizi siku 3 tunahitimisha kwa kuwa na sikukuu ya wafanyakazi, ambayo hiyo siku wafanyakazi wanakuwa pamoja, wanakula pamoja, wanakunywa pamoja na kucheza pamoja. Lakini ni siku ambayo pia uongozi unakuwa na muda wao wa kuweza kuwashukuru wafanyakazi kwa kazi nzuri wanayoifanya na pia kuwapa zawadi wale ambao wamefanya vizuri zaidi. Basi ninatoa wito huu kwa watu wote wanaotuzunguka jamii yetu ya Rombo kufika kwa wingi, kupima afya zao ili kuweza kujua wako katika hali gani, kama watahitaji matibabu ili tuweze kuwapa matibabu. Karibuni sana.
Kwa majina naitwa Dr. Deogratias Maruba, ni mganga mkuu wa wilaya na ni kiongozi wa huduma zote za afya na lishe katika halmashauri ya wilaya ya Rombo. Kwa hiyo mimi nawakaribisha sana wananchi waweze kufika kuangalia afya zao bila kujali kwamba anaumwa au vipi. Unatakiwa uje ucheki afya yako, endapo utagundulika basi watakuunganisha na huduma za matibabu. Kwa hiyo mimi nitoe wito wangu tu kwa wananchi wote wa Rombo na nje ya Rombo wafike kwa wingi kupata huduma za vipimo mbalimbali bure hapa katika hospitali yetu ya Huruma. Kwa hayo machache, napenda kuwashukuru wananchi wote na kushukuru uongozi wa Huruma Hospitali kwa kuanzisha huduma hii nzuri kabisa.
Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tumsifu Yesu Kristu. Wafanyakazi hoye! Nimshukuru Mwenyezi Mungu kwamba tumeungana tena siku ya leo. Ni kwa upendo wake na neema yake imetuwezesha kuweza kukutana na kuweza kujumuika na wafanyakazi tuweze kusherehekea siku ya wafanyakazi katika hospitali yetu ya Huruma. Naomba niwajulishe tu, Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan amefungua wigo na taasisi mbalimbali na sekta mbalimbali. Unapozungumzia uendeshaji wa serikali ni lazima kuwe kuna vitu vitatu muhimu. Kitu cha kwanza tunasema ni state, ambayo ndio serikali. Lakini kitu cha pili tunazungumza civil societies, ambazo tunazungumzia vile vile na dini. Na unapozungumzia dini unazungumzia vitu mbalimbali wanaovitoa kama dini. Serikali inajenga hospitali, lakini na dini inajenga hospitali. Serikali inajenga shule, lakini na taasisi za kidini zinajenga shule. Serikali inafanya mambo mengi ya kumgusa mwananchi, lakini na dini inafanya hivyo hivyo. Leo mmetualika siku ya wafanyakazi. Siku ya wafanyakazi ni siku pekee ya kutafakari nini kilichofanyika mwaka mzima na ni nini tunaanza katika mwaka mwingine. Niwapongeze sana Huruma Hospitali. Mmekuwa ni hospitali ya mfano. Ni hospitali nimewahi ikagua siku moja, nimekuta inakaribia kila kitu cha msingi.
Nimeosoma katika taarifa yenu, lakini hamjanionyesha kwamba kuna siku nimepitia mpaka sehemu inayoshughulika na changamoto za macho yenye quality ya hali ya juu. Kwa hiyo tunapozungumzia Huruma Hospital tunazungumzia lidude likubwa. Kwa hiyo kwa kanisa Katoliki niwapongezeni sana wafanyakazi. Kilichobakia sasa ni quality ya huduma kwa mteja huyu ambaye leo mnarudisha fadhila kwake. Manake leo mmesema hii ni kama corporate social responsibility, kwa maana tunarudisha kile tulichokipata kwa wananchi. Hilo ni jambo jema sana na kazi yenu ni njema sana. Nije kwa wananchi wenzangu. Wananchi wenzangu, afya ndio kila kitu. Afya ndio mtaji. Afya ndio kila kitu ambacho kinaweza kuendesha ukawa na fikra nzuri, ukafikiria kesho, ukafikiria na nini kiweze kwenda. Katika maisha watu wanakuja kupima mahospitalini mpaka asikie anaumwa. Lakini wito wangu kwa wananchi wa Rombo, tubadili tabia. Na tunabadilika namna gani? Unaweza ukapima ukajijengea utaratibu wa kupima hata mara moja kwa miezi 6 au mara moja kwa mwaka. Unapeleka mwili wako garage, unafanyiwa service kuangalia mwili wangu ukoje. Unaweza ukashangaa wakati mwingine mtu anatumia gharama kubwa za matibabu kwa sababu hakugundua tatizo lake mapema. Kumbe angeligundua mapema, angeweza kupata matibabu na angepona. Wakati mwingine mtu anakuja kutibiwa wakati tayari amefikia hatua za mwisho. Tuangalie afya zetu. Wanasema, mnasema check up. Mnazungumzaje kwa lugha ya Kirombo check up? Tufanye check up. Tukifanya check up inasaidia kujua ni nini. Niwaombeni tujitahidi kufanya check up, kuangalia miili yetu, tujiangalie tukoje. Yaani hata ukijihisi una afya nzuri, nenda kaangalie, pima hata uzito. Ukiona unakuwa mzito haufanani na kimo chako, fanya mazoezi. Ninawaombeni sana. Na ndugu zangu manesi, mmependeza na mmeng'aa kwa sababu ni siku yenu. Mng'ae moyoni, mng'ae kimwili, mng'ae kuwahudumia hawa wananchi. Kila nikipita hapo ndani nikiulizia huduma zinakwendaje, wanasema huduma ni nzuri. Na sasa hivi mmefungua mpaka x-ray standard ya kisasa. Tushindwe sisi wenyewe. Lifespan imeongezeka. Afrika miaka 10 iliyopita tulikuwa wastani wa maisha ya kuishi ni miaka 46. Lakini mpaka 2019-20 imekwenda miaka 56 na kuendelea kidogo. Tanzania kwa sensa ya mwaka jana na utaratibu ulioonyeshwa, lifespan ya Mtanzania imekuwa, tulikuwa 49, sasa hivi tuna wastani wa 65 mpaka 67. Wanawake wanakwenda mpaka miaka 67, wanaume 62. Tukifanya calculation hapo tunapata wastani wa 65. Si tunafanya range au tunafanya nini? Si ndio dadi? Sasa ni kwa nini serikali imejitahidi kuboresha huduma? Mtu anaugua anaweza akapimwa. Yale magonjwa tulikuwa tunaweza tukaenda nje ya nchi, tunapata hapa. Kwa huduma zimeshaboreshwa na maisha yamefanya nini? Yamekuwa. Kibibilia, Father hapa ametuambia, ingawaje ametuambia kimoyomoyo, mwisho wa kuishi sisi miaka 70. Lakini ikimpendeza Mungu zaidi, unaweza ukaishi zaidi ya hapo. Unawezaje ukaishi zaidi ya hapo? Afya iwe nzuri. Sasa ninyi ndio wa kutusaidia. Leo kwa sababu ni siku ya wafanyakazi, niwaambie ni wafanyakazi, Mungu awatie nguvu, Mungu awabariki.
Njooni wananchi, vipimo ni bure. Ila labda sasa matibabu yakiongezeka huko. Na nyinyi mtafakari siku za wafanyakazi, mnatoa ofa tu, vipimo, tibu, ili wanajazana hapa siku tatu basi. Lakini kwa sasa vipimo bure. Sasa unavyokuja kwenye vipimo bure, njoo uangalie afya yako. Usikae nyumbani. Wakina mama nawapongezeni sana, wakina baba nawapongezeni sana. DMO, basi muendelee kufanya outreach na ninyi. Hata na ninyi mfanye hata outreach service. Mtoke hapa unasema huduma bora, kwa mwaka mwingine mnasema sasa tunatia kambi Mashati, sasa tunatia kambi Holili, sasa tunatia kambi Tarakea. Mnasema sasa tunatanua wigo ili tuwafuate kuonyesha huduma, kwa sababu hospitali hii sio ya leo, ya jana au ya leo, ni ya muda mrefu. Lakini mazingira ya sasa inakwenda kuwa hospitali ya mkoa kama wakikamilisha huduma zao vizuri. Na nikuombe DMO, kwa sasa tuna wanafunzi wengi wanavyotoka, wanavyokuja intern, kwa sababu wao wanafanya kazi, waleteni internship wanafunzi wa kutosha hapa, ili inapokuja kipindi cha nani wawasaidie hawa, manake watu ni wengi, zinahitajika service. Na si serikali, si tuna mkono wetu. Unatakiwa uongeze nguvu kwa sababu tunashirikiana. Tutashirikiana, tutashirikianaje? Weka watu wa internship wa kutosha, wanavyokuja mwaka mzima akikaa hapo, mnakuwa mmepata nguvu ya wasaidizi. Sio mama zangu hapa, ndugu zangu, mmekaa kila wakati stress. Akija aliyetoka fresh kutoka shuleni, wewe ndio unamtrain, sasa tunakwenda hivi. Hivyo ndio tunawasaidia kupata madaktari wazuri wa baadaye, kupata manesi wazuri wa baadaye, kwa sababu anakuwa amelearn from experience kwa mtu aliyemtangulia. Unajua kujifunza darasani ni tofauti na kujifunza ukiwa field practical, unajifunza mtu anakwenda namna gani. Baada ya hapo niseme leo ni siku ya wafanyakazi, ni kwa ajili yetu, lakini kwa ajili ya kwetu sisi kupata matibabu. Kwa hiyo na mimi nitakwenda, nitazindua rasmi, nipime uzito, nipime na vitu vingine ili niweze kuangalia afya yangu ingawaje niko fiti.
Makofi mengi mengi tafadhali, makofi mengi mengi kwa mgeni rasmi.
Baada ya hapo sasa nitamke rasmi kwamba nimefungua rasmi zoezi hili la kupata vipimo. Wananchi sasa mpige hata makofi.
Hebu ongeza makofi.
Au ni kwamba mmezidiwa sana? Mko sawa? Hii ni afya tu, unaweza ukaja mzima. Kwa hiyo sasa natamka rasmi kwamba nimezindua rasmi zoezi hili la kupata vipimo, na mimi nitawaongoza katika kuzindua zoezi hili. Asanteni sana.
Makofi mengi mengi tena jamani.
Asante sana.
Kwa majina naitwa Kamishna Msaidizi wa Magereza Longino Dominic Katabaro, ndiye mkuu wa gereza ya wilaya ya Rombo. Kama mdau na mkuu wa taasisi ya magereza, nimefika hapa hospitali ya Huruma kwa mwaliko, lakini pia kushiriki wiki ya kutoa huduma kwa wananchi, ikiwa ni sehemu ya kurudisha fadhila kwa hospitali hii kwa wananchi. Kwa hiyo nimeshiriki katika zoezi la kuchangia damu pamoja na vipimo vingine mbalimbali, na kwa namna ya pekee nihamasishe sana wananchi wajitokeze kwa wingi na kwa kipindi hiki ambacho ni maalumu kuweza kufika hospitali hii ya Huruma kuchangia damu, kupata vipimo mbalimbali kama vile saratani na vipimo vingine muhimu ambavyo vinatolewa bure. Basi nawaomba wananchi kwa pamoja wajitokeze kwa wingi ili kushiriki zoezi hili. Asanteni sana.
Kwa majina naitwa Selina Mrema. Tunaushukuru uongozi wa hospitali ya Huruma kwa kuleta huduma nzuri, kwani tumekuja mimi pamoja na mwanangu, tumecheki afya, tumepata huduma, kwani huduma zinazotolewa ni nyingi. Kuna kupima kisukari, presha, saratani, macho. Hivyo basi tunawaalika wote ambao hawajafika eneo hili wakaribie waweze kupata huduma, kwani huduma ni bora na ni nzuri. Karibuni.
Kwa majina naitwa Joseph Beatus Kisaka. Kwa kweli nimefurahia huduma ya hapa leo. Nimeweza kupima sukari, presha, ukimwi, uzito. Niko vizuri kwa kweli. Huduma ni nzuri, huduma imetolewa kwa weledi kabisa bila shida aina yoyote. Nimefurahia na pia nawakaribisha watu wote Waje wafanye check up kwa ajili ya kujua afya zao. Tunaishukuru hospitali ya Huruma kwa kutupatia huduma hii bure kwa muda siku 3. Kwa kweli hospitali ya Huruma inajali wananchi wake, hasa katika masuala mazima ya upimaji wa afya na huduma nyingine za kijamii.